Hey yo, kama K kama D William T kwenye Mseto East Africa, nashukuru kwamba umetenga muda kuweza kutazama hii show, na leo tutakuwa tunafanya kitu kimoja ambacho ni tofauti sana. Tunakwenda kuchambua wimbo ambao umefanywa na wasanii ambao sasa hivi wamekamata sana Afrika Mashariki, Afrika nzima. Nazungumzia Rostam. Rostam wameachia wimbo ambao unajulikana kama KakaTuchati. KakaTuchati ni wimbo ambao umebeba mashairi ambayo yanazungumza kuhusu vitu vingi kuhusiana na COVID-19, na pia amezungumza kuhusiana na mambo ambayo yanawahusu Roma pamoja na Stamina, especially katika masuala ya ndoa, na mambo mengine mengi ambayo yanahusu kila mmoja. Ila maswali haya ambayo watu wamekuwa wakijiuliza leo yanakwenda kupata majibu kupitia katika uchambuzi ambao tutakuwa tunafanya. So tunapiga story na kuchat kuchambua wimbo na Roma akiwa nchini Marekani, na pia tutakuwa tunapiga story na Stamina akiwa nchini Tanzania. So tuna chati moja kwa moja, nataka tuseme na Roma ukiwa pande za Marekani. Inakuwaje mtu wangu, umekaa sana Marekani, umekwama ama kitu gani ambacho kinakufanya uweze kukaa nchini Marekani? Na zaidi ya hapo, tunafahamu kwamba nchi ya Marekani sasa hivi inaongoza katika idadi ya maambukizi. Hali iko namna gani? Umekwama au?
Tuva, mimi nipo huku, bahati mbaya tu nili delay kuondoka kabla hii issue haijachanganya. Kwa hiyo ilivyochanganya ikanibidi nikaushe kwanza kwa kipindi mpaka ambapo pale tutaona kumepoa. Unaelewa situation the way ilivyo. Nimeongea kwenye wimbo wetu mpya, nilikata tiketi kabla ya Pasaka, kwa hiyo wamefunga mipaka. Ukirudi Bongo wenyewe unawekwa lockdown. Kwa hiyo bora tusubiri huku tuombe Mungu tutoe salama kiukweli, kwa sababu situation iko too worse, na naona watu wa nyumbani wanatuonea huruma sana sisi wa huku, kwa sababu wanaona tuko kwenye hatari sana. Wakati huo na sisi watu wa huku tunapata sana exposure, ambao ni kitu muhimu sana, tunashuhudia sana kwa ukaribu. Kwa hiyo nasi tunawahurumia watu wa huko nyumbani. Sasa Kenya, Tanzania, tunaogopa tukiona ikifika na mazingira ya nyumbani inaweza ikawa mbaya zaidi hata ya huku ambapo ni mataifa makubwa. So situation ni ngumu kwa kweli, tuombeane tu, tunakaa tu ndani. Yani kama mwaka huu Roma asipokuwa mweupe anaweza asiwe mweupe tena. So far niko huku na nafanya tu shughuli zangu za muziki, nothing else.
Kwa upande mwingine tuko pia na Stamina, eh? Unajua Stamina, watu wanasema kwamba tokea Roma aelekee Marekani, labda kama kundi watu wakawa wanajiuliza maswali, kundi inakuwaje? So una manage vipi wewe mwenyewe kama Stamina wakati mwenzako yuko Marekani na wewe uko Tanzania?
Uzuri ni kwamba gap sisi haliharibu maisha yetu ya kundi. Yaani hata mtu awe wapi, teknolojia siku hizi imekuwa kama umeona hii nyimbo tumeweza kufanya kipindi yeye yupo Marekani na mimi niko Tanzania. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea kama kawaida, kwa sababu Marekani kuna studio, Marekani kuna kila kitu kama ilivyokuwa Bongo. Inaathiri ule umbali wa inapotokea labda swala la show, kama kuna show sehemu ndo yeye akiwa hayupo hapo ndo inaathiri, lakini kwenye vitu vingine haiathiri kabisa. Teknolojia imekuwa kubwa, kwa tunafanya kazi vizuri tu bila tatizo lolote.
Alright, tuje kwa Roma. Roma, kuna kitu ambacho kila mmoja angependa kufahamu especially kuhusiana na wimbo. Na kitu ambacho kila mmoja anapenda kufahamu ni kuhusiana na idea ya wimbo na video. Hebu tuambie hii idea ya wimbo mzima pamoja na video ulikujaje mpaka mkaamua kuweza kutengeneza?
Idea ya wimbo wetu wa KakaTuchati, au mwanzoni kabisa wakati nimesafiri kuja huku, mwanzoni kabisa hata kipindi sijatoa wimbo wa Mkombozi, nadhani nilishai frame hii idea na nikamwambia Stamina, kiwa huku kama nitakaa kwa kipindi kidogo, lazima tutengeneze nyimbo ambayo itakuwa ni kama dialogue ya mimi niko huku na wewe uko huko, tunapeana habari ya nini kinaendelea huku. Hapo hata corona ilikuwa haijaanza, lakini baadaye sasa ndo ikaja hii issue ya COVID. Sasa ndio kuna siku tu kwenye maongezi ya kawaida tukaona mbona kama hii ndo right time ya sisi kufanya ile idea yetu, lakini the main topic iwe mambo ya COVID. Nadhani right time, perfect time, perfect timing. Basi kwa hiyo nadhani ndo hapo ambapo ilikuja na kuanza kuandika mashairi, lakini watu wengi wasanii wametoa nyimbo za corona. Kuna jinsi ya kufanya presentation, kufanya delivery. Sitaki, yani wimbo unakuaga hauna mashiko kama unaongelea vitu hivi na kuanza kuongea kama vile wewe ni daktari. Yani mwanzo mwisho unaongea kama wewe daktari ama ni mtaalamu ambao unawaambia watu naweni mikono, osheni uso, msishike uso, naweni mikono, vaeni maski. Nyimbo nyingi zilijielekeza huko. Sisi tuliwaza katika engo tofauti. Ni kama mwalimu, me I used to be a teacher, kwa hiyo najua jinsi gani ya kufanya approach kwa wanafunzi. Uingii tu mwalimu darasani na kuanza kuwafundisha, unachora ubaoni na kuanza kutoa lecture, hapana, hawatakuelewa. Hata viongozi wanapofanya hotuba zao, kuna steps za kufanya hotuba. Ingia na mada ya kuwachekesha ili watengeneze kisaikolojia. Baada ya hapo, katikati ukiona wamekaa sawa, watandike na pointi za msingi. Mwisho ili usiwachoshe, usiwaboe, uwaache na kitu, waondoe pia na njia fulani za kuwafanya wawe fani. Ndio principle ambayo siku zote mimi niko nayo. Kwa hiyo nikamwambia Stamina tutengeneze wimbo ambao utakuwa Hivyo mafundisho, precaution zote na kuelezea corona ina affect vipi, matumizi ya hizi kinga ambazo tunashauriwa tuiweke kwenye vesi ya pili ya katikati. Vesi ya pili iwe kwa ajili ya kutoa elimu, kudeliver education knowledge kwa ajili ya watu. Vesi ya kwanza tuifungue na kuwa entertain watu wavutiwe kutusikiliza zaidi. Kwa hiyo vesi ya kwanza tukaweka kama vituko vituko, bwana vipi urudi huku utatupa ununio, bwana inakuaje kwaje, watu wanachukuliaje hizi precaution, kujifukiza, huyu mtu amekunywa sijui nini, umenelewa, kama ulivyosikia sanitizer za iliki kwa watu wa Tanga na Mombasa, umenelewa. Vesi ya tatu tutoe vile ambavyo jamii, siasa nayo inaingilia kuhusiana na mambo haya, na tumalize kwa kuwafanya watu wawe funny. Kwa hiyo ilikuwa ni message in a funny way, ndivyo idea ambavyo ilikuja na tukaanza kuiandika. Ni new experience, kwa hiyo kwa sababu tunaandika tukiwa tuko mbali. Kwa hiyo hapo ni tunaandika kwa kuchati tu kama ulivyoona verse ya pili ilivyo. Tunaandika kwa kuchati, sometimes tunaongea video call, FaceTime. Ndivyo ambavyo tulianza kuiandika. The idea video kwa Tuva nitakuomba sana sana sana, yani credit zote 100 nampa director wangu wa siku zote, anaitwa Director Nicholas.
Alright, kwa upande wako Stamina, labda unaweza kutuambia nini kuhusiana na idea ya chorus? Chorus yani mlitengenezaje?
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuliamua kuchukua chorus simple kabisa, tusihangaike sana na kuhangaika sana kufanya vitu vingi, bora tuchukue chorus simple ya dini ambayo inajulikana, Bwana wa mabwana. Hii ni nyimbo ambayo inajulikana hapa nchini kwetu ya kwaya. Kwa hiyo tukasema tuitumie hii ambayo ni itakuwa rahisi, pia inalenga ule ujumbe wa pamoja na haya mambo yote, lakini Mungu ndo msimamizi wa kila kitu. Ile kwaya inayoonekana ile ni kwaya ambayo tumeitengeneza sisi, ni kwaya tu ambayo tumeitengeneza sisi, kwa sababu walioimba hao huwezi pata ile kwaya. Kwa hiyo ile ni kwaya ambayo tumeitengeneza sisi, na chorus imefanywa na watu watatu. Amefanya Atan ambaye alifanya chorus kwenye nyimbo yangu ile ya Asiwaze, na pia amefanya 16 ambaye alifanya chorus kwenye nyimbo ya Mkombozi, na msichana mpya anaitwa Kalma. Kwa hiyo kwa kupitia hao watu watatu ndo wametengeneza hiyo formulate, hiyo group ambayo imekuwa kama ni kwaya ambayo imetimia, lakini nimefanywa na watu watatu tu.
Nakumbuka kwamba kuna wakati fulani ambapo Roma uliingia kwenye Instagram yako kwa post ukielezea kwamba unatafuta watu ambao waliimba hii chorus ile ya Bwana wa mabwana. Ukawa unaielezea ukisema kwamba unatafuta mtu yote ambaye anajua nani ambao waliimba huo wimbo. So ilikuwaje mpaka ukaja ukaamua kuingiza katika wimbo, na je, uliwapata wahusika ambao walifanya hiyo kazi?
Ya, nakumbuka siku za nyuma niliposti kuhusiana na kiitikio, ile pambio lile ambalo watu wengi walikuwa wanaliimba kwenye Sunday school shuleni huko.
Okay.
Nilikuwa ndo niko kwenye msimu wa kutengeneza hii nyimbo. Nadhani ndo kipindi ambacho hii idea tunaanza sasa kuiframe. Sasa mimi nilitaka sana ile chorus, nilitaka sana huo wimbo ndo usimame kama chorus, na nikawa convince sana wenzangu mpaka producer wangu Bin Laden Tungu Records kwamba tunapopiga beat, hiyo beat sound kitu fulani. Sikumwambia nataka isound kama nyimbo hii, lakini nilikuwa nampigia sasa kimdomo mdomo, yani nakumbuka nilikuwa naongea naye video call, anisikii vizuri, naambia bwana nataka upige kitu kama hiki, kilie kama hivi, nampa melody mpaka akapata. So alipopata na mimi nikawa mimi melody inanijia, lakini maneno yale sina, na sina uhakika na hiyo melody pia. So nakumbuka nikaiweka viral Twitter na Instagram, nimepata DM nyingi. Obviously, I mean kiufupi nyimbo ni ya Watanzania wengi na watu wote walionifollow, kwa sababu watu wengi sana walinicheck DM wakawa wananiimbia, wananiambia mashairi, sijui aliyeimba nani, najua zile Twitter huko ndo kabisa. Kwa hiyo hamna aliyejua, ni wachache sana ambao walihisi unataka ufanye kitu ama Roma unazingua. Sometimes wanaonaga mimi kama ni mtu ambaye nazingua tu, lakini nilikuwa na lengo hilo. Kwa hiyo nimependa, ni nyimbo ya Tanzania wengi, ni nyimbo ya watu wote ambao walishiriki, sio tu wa Tanzania, hadi mashabiki wangu ambao wamenifollow kutoka sehemu mbalimbali. Lakini ilikuwa ndo kipindi ambacho tunaanza kutengeneza hii nyimbo. So finally nilivyowatafuta watu walioshiriki, ambaye ni Karma. Karma ni moja kati ya binti ambaye anafanya vizuri sana, yuko THT na 16 ameshiriki kwenye chorus pamoja na Atan. Atan ndio yule aliyeimba chorus ya wimbo wa Asiwaze ya Stamina, na pia ameimba chorus ya wimbo wa Mwajuma Kaolewa wa Rostam, na pia yeye ndo aliimba chorus ya wimbo wa Parapanda wa Rostam, na sasa hivi ameimba chorus ya wimbo wa Kaka Tuchati. Na 16 pia ameshiriki kwenye hii chorus ya wimbo wa Kaka Tuchati. Yeye ameimba wimbo wa Roma wa Mkombozi na wimbo wa Roma wa anaitwa Roma. Kwa hiyo tumerudia na vijana wetu wale wale na tumemuongeza mdogo wetu anaitwa Karma, moja kati ya mabinti ambao nawatabiria baadaye wanaweza wakafanya vizuri sana kwenye career yao ya music. Yuko pale THT, Tanzania House of Talent. So ndivyo idea ambavyo ilikuwa.
Alright, katika huu wimbo kuna mahali ambapo unazungumza kuhusiana na masuala na kujifukiza. Mmezungumza kuhusiana na mambo ya kujifukiza, mambo ya fumigation. So kwenye mstari ambapo unazungumza kuhusiana na issue ya kujifukiza, labda nikuulize Stamina, je, ushawahi wewe mwenyewe kujifukiza?
Mimi mwenyewe nishawahi kujifukiza tena, mara nyingi tu, kwa sababu unajua katika kipindi hichi cha kupambana na hili janga, basi tunajitahidi kuwasikiliza wataalamu wote ambao wana mamlaka katika taasisi ya afya kuweza kufanya juhudi zao katika kuliondosha janga la corona. Kwa hiyo huwezi bisha, hata kama una doubt, hata kama unaona isaidii, lakini huwezi bishia, ni amri. Kwa hiyo tunafanya vile ambavyo serikali na wizara inatuambia tufanye. Kama inatuambia tufanye kitu fulani ni salama zaidi, basi sisi hatuwezi sita kufanya hicho kitu, tutafanya bila kujua kama kitasaidia kweli au hakisaidii kweli. Lakini nadhani tamko, mimi nasemaga tamko la rais, basi hiyo ni amri, sio ombi.
Kuna mahali ambapo unataja chloroquine. Unajua, unasema kwamba inabidi ukameze chloroquine, kwamba uligusa uso kabla hujanawa. Hii issue ya wewe kutumia chloroquine, ulifikiria nini mpaka ukaamua utumie idea ya chloroquine na uiweke katika wimbo, ukizingatia kwamba Rais wa Marekani Donald Trump Roma aliwahi kusema kwamba chloroquine inaweza kusaidia kutibu COVID-19? So Roma, kwa nini ulitumia hiyo mistari ya chloroquine?
When it comes to art, hautakiwi kubase kwenye vitu vyako wewe moja kwa moja. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunajaribu kuwakilisha the way ambavyo, kwa sababu nilivuta picture the way mimi naona watu huku wanavyowasiliana na ndugu zao, si tu wa Bongo, hata watu wa Kenya, nakutana na watu wa Ghana, Cameroon, Nigeria, the way wanavyofanya conversation na ndugu zao ndio the way ambavyo mimi na wewe, mimi na Stamina tulikuwa tunaongea kwenye nyimbo. Hata hiyo conversation za kawaida, mtu akimpigia mama yake ataanza kumuuliza hivyo, uko vipi, watu wamekufa kiasi gani, takwimu zinasemaje? Umenielewa vizuri. Kwa hiyo au utakuja kukuta watu wengine wengi kutokana na ile wasiwasi, mashaka, hofu na kutokujua nini wafanye kwa wakati gani, ni wanasikia miluzi mingi. Kwa hiyo inafikia mwingine mtu anaanza kuna tiba na kinga. Kuna mwingine sasa anaanza kumeza tiba kabla hata hajapata matatizo. Yaani kuna mwingine anaanza kumeza chloroquine kwa sababu anajua pengine inaweza isimzuru kabla hata hajaanza kuumwa, kwa wasiwasi wake tu. Bwana, nilitembea town nikagusa sehemu fulani. Afu nimesikia hiyo sehemu pia bwana, watu waliofanya kazi pale kama watatu wanne wamefariki. Ngoja nimeze chloroquine mapema. Kwa hiyo ile ni kufikisha ujumbe kwamba kuna wengine wanatumia tiba kabla hata hawaja confirm kama wana tatizo ama hawana tatizo, kwa sababu tu mtu anajishtukia. Unaweza mtu akaumwa hata shingo, akaumwa hata tumbo, akasema usikute mimi tayari nimeshaipata, lakini pengine hakuna dalili ya kuumwa shingo ukiwa na corona. Kwa hiyo ni kufikisha ujumbe kwamba kuna watu wengineo wanakuwa wana overreact yani. Mtu anaumwa hata mguu anahisi usikute jamani ndo tayari nini nimeshaipata, ngoja nijifukize. So sio kila kitu kilikuwa kinatuhusu sisi, lakini nilikuwa najaribu kuwakilisha watu wengi ambao wakiongea wanaichukulia hivyo.
Stamina, kuna wakati fulani ambapo Rais Magufuli alijitokeza na kusema kwamba fumigation ni upuuzi. Wewe unazungumziaje kuhusiana na kauli ya rais kuhusiana na kwamba fumigation ni upuuzi? Je, unachukulia kwamba fumigation kweli inaua tu mende kama ulivyosema kwenye mistari yako Stamina, ama unaizungumziaje issue nzima kama ulivyotumia pia kwenye wimbo? Je, unahisi kwamba fumigation inasaidia ama unakubaliana na rais?
Issue ya fumigation, mkuu alisema kweli ni upuuzi tu. Lakini pia sisi tulivyoiongea hatukuongea ile fumigation ambayo mkuu anaiongelea, hatukuwa kwenye engo hiyo. Sisi tuliongea fumigation ya kawaida kabisa hii ambayo hata picha mwana tuliitumia ni ile ya watu wanaokuja kufanya fumigation ya nyumbani kwako, labda ndio ile ambayo tuliongea. Kwa hiyo hatukuongea ile ambayo mheshimiwa aliaddress. Kwa hiyo sisi tulikuwa tupo kwenye engo ya kuongelea tu kuhusu fumigation ya kawaida, kwa kutokana na maelezo ya jinsi corona inavyo spread na kila kitu, tunaona kama labda njia ya fumigation sio njia ambayo inaweza ikasaidia sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tupo kwenye engo nyingine kabisa.
Alright. Kwa upande wako Roma, sijui unazungumziaje? Je, unahisi kwamba fumigation kama ulivyotumia kwenye wimbo, unahisi kwamba fumigation inasaidia katika kuweza kupambana na COVID-19?
Au kuhusiana na fumigation, mimi kwa uelewa wangu nadhani ni kwanza ni kosa kuita upuuzi, si upuuzi. Napinga kabisa, si upuuzi kwa sababu ni kitu ambacho kinasaidia. Nadhani haikuwa, naweza nikasema haikuwa perfect time, haikuwa saa, nahisi haikuwa sawa kuielekeza kwamba ni nini walisema, ni kinga au ni tiba kwamba ambayo inaweza ika help out kwenye kuua virusi vya COVID-19. Nahisi haikuwa sahihi. Ni kitu ambacho kina matumizi yake. Ukiniambia ku kill the insects ningeamini 100%. Lakini kwa hiki ambacho alikielekezea hapana, haikuwa sahihi. Kwa hiyo hata the way ambavyo ilikuja kupingwa baadaye Mi naiamini 100% kabisa kwamba sio kitu ambacho kina help out. Lakini hata hawa nanilia wao waliwahi kulisema, sababu mara nyingi tunachukua tuna refer kutoka kwao. Wanaitwaje hawa? Wanaitwa CDC, Center for Disease Control and Prevention. Waliliongelea hilo kwamba no, fumigation hai help out. So nadhani sio kitu tusiite upuuzi, kwa sababu kesho kesho kutwa mbona tunaendelea kutumia kabisa hiyo mifumo na inatusaidia. So inatusaidia kwenye vitu vingine, lakini sio hiki.